Tajiri uko tayari? Tayari. Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Hamis Kabwe, na hapa tunakwenda kujizana kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa kunako tetesi ama anga za usajili. Kaka Kabwe, uko poa?
Safi sana ndugu yangu Rama. Niko vizuri kaka.
Bado hujaipiga ile.
Niko vizuri. Rama! And then finest.
Sina shamba.
Wapi, hamna kitu. Ah, niambie kaka.
Bwana safi. Bwana, tuanzie hapa. Jana Simba wametetemesha ardhi ya Tanzania kwa kushusha kifaa beki kitasa ambao naambiwa na kaba huku na kule. Rushine De Reuck.
Kabisa. Bana, kwanza Simba niwapongeze sana Simba Sports Club kwa usajili waliofanya. Kiukweli ni usajili mzuri mzuri sana, na nafikiri hizi ni salamu kwa watesi, salamu kwa watesi ambao wanafikiri Simba Sports Club msimu huu unaokuja wanaenda kubahatisha. Mimi naamini hawaendi kubahatisha. Kwa nini hawaendi kubahatisha? Kwa sababu aina ya sajili walizozifanya kiukweli, binafsi kwa msimu ujao wasipofanya vizuri, basi naweza nikasema da, inabidi sijui wafanye nini. Simula vizuri. Tukianza na Rushine The Rock ambaye ukimwangalia The Rock ni kwa Tanzania hii tuseme na ikibidi Afrika Mashariki, mimi kwa jinsi ambavyo ninavyofuatilia mpira wa Afrika sijaona beki mwenye quality kubwa na aliyopita kwenye misingi mizuri ya soka kama Rushine De Reuck.
Kwa Tanzania hii,
Sio tu kwa Tanzania hii, yani Afrika Mashariki hii.
Afrika Mashariki.
Simba amepata beki ambaye ana quality kuzidi vilabu vyote hapa barani Afrika, hapa katikati.
Kwa maana Afrika Mashariki na
hapa Afrika Mashariki hapa. Ah, sio Afrika Mashariki na kati ukigusa si unagusa mpaka Al Hilal huko, unaenda mpaka Sudani wapi?
Mashariki tu.
Afrika Mashariki hapa. Kiukweli Simba Sports Club wana beki mwenye quality kubwa zaidi kuliko beki yoyote. Rushine De Reuck hata misingi yake ya soka tu alipopitia, ujue alikuwa alicheza Pacos Ferreira under 19 eh. Simula vizuri eh? Pacos Ferreira ya Ureno. Lakini kama haitoshi, moja kati ya sehemu ambazo kuna academy nzuri, misingi mizuri ya soka ni Afrika Kusini. Simula vizuri. Mchezaji akitoka Afrika Kusini kuja kucheza ligi ya Tanzania, my brother, katika umri wa miaka 29, kwa sababu 20, 27, 28, 29, huu ndio umri ambao mchezaji anakuwa kwenye level kubwa sana ya kiushindani. Of course kuna narratives nyingi ambazo wanazungumza watu kuhusiana na kwamba oh, amekuwa na majeraha ya mara kwa mara na nini, amekuwa akimsumbua. Yes, ni kweli msimu uliopita alikuwa na majeraha, lakini ukipata majeraha kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns ukakaa nje hata mwezi mmoja tu, kwa aina ya ushindani uliokuwepo kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, my brother, kurudi kwenye kikosi cha kwanza tena, hiyo ni kazi kubwa mno.
Lakini wanasema kwamba kwa upande yake majeraha ana mfululizo wa misimu mitatu mfululizo, katikati ya msimu anakuwa anapata majeraha mara kwa mara.
Hata Fabrice Ngoma wakati anakuja Tanzania, kama unakumbuka wakati zinapigwa zile kelele, oh, wamemuiba sijui airport na nini, unakumbuka kipindi kile? Watu walikuwa wanasema ana records za majeraha na nini na nini. Binafsi mimi inategemeana kwanza na ligi yenyewe, intensity yake, namna ambavyo nishati kubwa inavyotumika. Sasa mimi nikiangalia ligi kuu Tanzania bara, kiukweli sioni kama unaweza ukatumia nishati hiyo kubwa, yani mtu ukacheza kwa intensity kubwa kiasi hicho. So kwa Rushine na namna ambavyo Simba wamekuwa hawafikiwi mara kwa mara, ukizingatia ligi yetu sisi ina timu nyingi ambazo zina quality ya kawaida. Yaani mara nyingi wakicheza Simba na Yanga, timu zinajilinda zaidi kuliko kufanya nini? Kuwafikia. Simula vizuri. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mabeki wakati huo wanakuwa wamerelax zaidi, wanasaidia timu kupandisha nini? Kupandisha mashambulizi. Kwa hiyo huyu mtu ni ngumu kufanya nini? Kupata majeraha ambayo hayo watu wanasema kwamba anaweza akapata majeraha. So binafsi kwangu mimi sioni kama kwa ligi ya Tanzania anaweza akasumbuliwa kwa kiasi hicho. Kama Fabrice Ngoma amekuja hapa na akafanikiwa tena katika umri mkubwa, Rushine De Reuck ambaye ana umri wa miaka 29 ashindwe kufanikiwa. Jamaa ni wanasema ni commanding defender. Simula vizuri, ni mtu ambaye Anafika sana kwenye matukio na ndio maana alikuwa anapata majeraha mara kwa mara, lakini ni ana footwork nzuri kwa maana ya kuchezea mpira, ana vision nzuri ya kupiga pasi, simula vizuri eh? Lakini pia ni mzuri ni pressing resistance, yani ana uwezo wa kunyonya ile pressing ya wapinzani, na ndio maana unaona na ndiko kocha Fadlu Davids ameamua kumchukua kwa sababu beki ambaye alikuwa na sifa hiyo kwenye kikosi cha Simba alikuwa ni nani? Ni Che Malone Fondoh. Lakini Che Malone Fondoh alikuwa na makosa ya mara kwa mara, pasi zake zilikuwa fupi, kirahisi ukienda kumfanyia pressing anapoteza mpira, tofauti na msimu uliopita alipokuwa anacheza na Henock Inonga Baka, alikuwa katika kiwango bora sana. Kwa hiyo ana sifa nyingi nzuri ambazo mimi nikiziangalia na quality aliyokuwa nayo, Simba Sports Club wamepata mtu sahihi, beki sahihi ambaye anaweza kaja akatengeneza combination nzuri kati ya Abdulrazak Hamza, simula vizuri ama Chamou Karaboue au Wilson Nangu endapo dili lake likikamilika. Kwangu mimi wampata beki bora, beki mzuri ambaye ukiangalia kwa quality ya Afrika Mashariki ni Simba Sports Club pekee ndio ana mchezaji ambaye ana quality kubwa kwenye eneo la backline kuliko klabu yoyote. Hii naiongea kabisa for sure. Na angalau mtu ambaye anaweza akaja akajaribu kuendana naye kisifa ni Ibrahim Abdullah Bacca wa Young Africans. Umeelewa vizuri?
Koplo.
Hasa namna ambavyo amekuwa akifika kwenye matukio, umeona ile discipline ya ukabaji aliyokuwa nayo, umeona. Lakini kwenye maarifa ya mpira yule jamaa ana maarifa makubwa sana ya mpira, ni pasa mzuri tofauti na Ibrahim Bacca. Ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi, kwa maana kucheza fullback wa kulia, ana uwezo wa kucheza kama defensive midfielder. So Simba wamepata mtu ambaye kiuhalisia ataongezea quality kubwa sana kwenye kikosi chao.
Na pale katika ile pacha yao Chamwa Hamza anamwacha nani nje?
Yoyote pale anakaa nje kwake. Yaani jamaa akiwa fit 100%. Hakuna, si Chamou Karaboue wala Abdulrazak Hamza ambaye anaweza kumweka benchi.
Kwa maana ni ingizo la moja kwa moja.
Ingizo la moja kwa moja, na ndio maana Fadlu Davids kamchukua kaka. Narudia tena. Mchezaji ambaye anakaa benchi Mamelodi Sundowns, akija Simba na Yanga moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha kwanza.
Mchezaji ambaye
Anakaa benchi kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Akija Simba na Yanga anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Wale jamaa wana scouting bora. Wale jamaa wana wachezaji wengi ambao ni bora. Yaani kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns is not easy, my brother. Mfano, nitakupa mfano. Msimu huu fullback ya kushoto yuko Divine Lunga ambaye amecheza mara kwa mara. Lakini ukiacha hivyo kuna muda unamtumia wingback Aubrey Modiba. Umeelewa vizuri? Sasa kama haitoshi, na ndi Mamelodi Sundowns wameenda kumchukua fullback wa kushoto, kama mnamkumbuka alikuja kucheza hapa na Simba kwenye timu ya Stellenbosch ya Fawazi Basadien.
Yes.
Sio vizuri? Ameongezeka kwenye ule upande. Sasa niambie, Divine Lunga, Aubrey Modiba, Fawazi Basadien, mmoja wapo akikaa benchi pale, akija kutakiwa na Simba na Yanga hawezi kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Anaanza moja kwa moja.
Tuongee ukweli for sure, yani kama unamkumbuka Mvala kwenye Mathobe Mvala ambaye alikuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns, baada ya kupata majeraha tu,
Mathobe. Kupata majeraha.
akaingia Rivaldo Coetzee akaingia kwenye kikosi cha kwanza akawa anacheza anapacha na pamoja na Grant Kekana, ile kombi ikakliki, mwamba akawa anasugulishwa benchi.
Rivaldo Coetzee.
Simula vizuri. Sasa hivi Mvala hata kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns au kuingia tu hata substitution imekuwa ni ngumu. Mvala akija kucheza hapa kwa timu zetu hizi za Tanzania anakosa namba. Kwa tujaribu tu kuzungumza ukweli ambao mwisho wa siku wangu mimi nafikiri tunaamua tu kujitoa ufahamu. Acha hivyo, kwenye nafasi ya ushambuliaji yuko Peter Shalulile, yuko Arthur Oliveira yule ambaye amemnunua kwa takriban bilioni 11. Sijui umeelewa vizuri. Anaanza Arthur Oliveira kwenye eneo la ushambuliaji, afu Peter Shalulile yuko benchi. Peter Shalulile akae benchi muda wote. Kuna klabu gani ikiambiwa imchukue Peter Shalulile watakataa hapo?
Kuna
Mamelodi Sundowns wana quality maradufu kuanzia chaguo lao la kwanza, la pili mpaka la tatu likija hapa Tanzania kwa hizi klabu zetu kubwa, trust me my brother, moja kwa moja wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, na ndio maana ni ngumu Mamelodi Sundowns kuja hapa na kufanya scout na kumchukua mchezaji na afu akaenda akaanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns.
moja kwa moja wanaanza.
Huo ndio ukweli. Kwa kwangu mimi sishangai kwa Rushine De Reuck kuja kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Obviously ana quality hata kama hapati nafasi, na ndio maana Mamelodi Sundowns, Al Ahly ni timu bora barani Afrika, wanastahili hivyo. Au Pyramids. Pyramids walikuja hapo akachukua mchezaji bora wa Tanzania, akachukua hapo akapeleka pale, kaa hapa.
Mayele.
Mwambie Mayele arudi hapa kama atakubali. Atakubali Mayele kurudi hapa?
Kwanza pesa yenyewe Pale sasa mtihani.
Anapata nafasi? Basi jibu unalo kaka. Jibu unalo. Tuendelee.
Sawa, tukirejea kwa upande wa mchezaji yule ambaye pia anasadikika pia Simba Sports Club wanamhitaji kutoka pale pale Sundowns, anaitwa Yes, Neo Maema.
Neo Maema.
Jina lake lina ugumu kweli kulitamka.
Ulisikutia ugumu. Neo Maema. Na huyu ndio Na huyu ndio Ahmed Ally amesema kwamba alikuwepo kwenye Club World Cup.
Neo.
Ni kweli alikuwepo.
Na alicheza ama alikuwepo tu kwenye zile namba kwamba naye amehesabiwa kukamilisha squad?
Sikucheza, hata Alikuwa tu kwenye squad list ile.
Hakucheza. Alikamilisha idadi ya watu.
Ni sasa wewe fikiria sasa Neo Maema pamoja na quality alikuwa anaona msimu kama mmoja nyuma, alikuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini hivi sasa kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns ni kazi. Si bila vizuri. Lakini kama haitoshi, Mamelodi Sundowns wakaenda sokoni tena pale pale Stellenbosch, wakamchukua bwana mdogo mmoja anaitwa Adam, jamani kanitoka huyu bwana mdogo. Bwana, hebu ngoja kwanza. Nani?
Kumbuka, tuendelee.
Lazima nimkumbuke hapa, subiri kwanza, lazima mpaka nimkumbuke. Nani huyu?
Alikipiga namba ngapi?
Anasema kiungo mshambuliaji. Moja kati ya midfielders bora sana hivi sasa.
Au Madevu yule?
Hapana. Hapana, sio Madevu. Muona.
Johnson unakumbuka?
Jaden Adams. Jaden Adams. Jaden Adams amesajiliwa kutoka Stellenbosch, ndo anamweka Neo Maema benchi. Na huyo huyo Nandi na huyo huyo Jaden Adams hapati amekuja kunandi kusajiliwa na Mamelodi Sundowns kwa sababu ya mshishi. Sio vizuri? Themba Zwane baada ya kuumia, kwa hiyo ilikuwa inaongezewa quality nyingine. Sasa una Neo Maema, una Themba Zwane, alafu una Jaden Adams. Tuongee ukweli, kwa quality ya timu zetu hapa wanaletewa Jaden Adams. Basi hata huyo yote Themba Zwane ambaye ana umri mkubwa. Nani anamkataa hapa? Sijui umeelewa vizuri? My brother, quality walioenda kuichukua Simba Sports Club kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kuanzia Neo Maema, Rushine De Reuck, yani ni quality ya kipekee sana na itawaongezea kitu. Na bahati nzuri Neo Maema ana style ya kucheza tofauti na huyu bwana mdogo Jean Charles Ahoua. Wana style ya tofauti. Mashabiki wa Simba ukiwasikia si unaona hawafurahii style ya Jean Charles Ahoua, hatoi burudani, atengenezi nafasi kwa udambwi dambwi, si umeelewa vizuri? Neo Maema anakuja kutoa hivyo vitu, ana ladha, ukimwangalia anavutia anavyocheza. Sijui umeelewa vizuri eh? Katika umri wa miaka 29 kaishacheza mashindano haya makubwa Afrika na uzoefu wa kutosha. PSL wenyewe ndio usiseme, ukimchukua mchezaji wetu hapa Goigoi ukimpeleka pale kifua kinapasuka pa. Intensity ya ligi yetu ni ndogo. Aliwahi kuongea Sead Ramovic. Yaani atoke Neo Maema kwenye ligi ambayo intensity yake ni kubwa, aje kucheza kwenye ligi ambayo timu muda wote zinakaa zinasubiria tu mpinzani uje kushambulia, ashindwe kung'aa kweli? Kwa misingi mizuri wanaopitia wachezaji wa Kiafrika Kusini. Binafsi nafikiri Simba wamelamba dume. Wachezaji wote wawili hawa wamelamba dume na nafikiri walikuwa Yeah, of course.
Pale South. Kwa nini wenzetu wanatuwini sana katika hayo maeneo?
Kufanyaje yani? Kwa maana
Mchezaji mzawa anakuwa na quality kubwa.
Wanatengeneza wachezaji wao vizuri kaka. Kwani mimi si nilikwambia kuhusiana na issue ya Matola? Matola Simba anafanya nini kama anashindwa kuwasaidia na ndio wale vijana wa Kitanzania? Si umeelewa vizuri? Anakuja pale Fadlu Davids hamjui nani Kijili, anakuja Fadlu Davids hamjui Valentino Mashaka. Wewe Matola ndo unatakiwa umsaidie kuwajua wachezaji. Bwana, wachezaji sisi wana tatizo hili na hili na hili na hili na hili. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ili kuendelea kupata hiyo nafasi na viongozi kuwaamini, lazima tuwatengenezee mazingira haya na haya na haya. Kwa hiyo mtu wa kuwasaidia pale ni nani? Ni Suleiman Matola, kwa sababu wachezaji wetu tukiongea ukweli ni talent wise, yani ni kwa sababu ya talents zao. It's not about misingi ya soka, si umeelewa vizuri? Ni kwa sababu ya talent walizokuwa nazo ndio maana wanasajiliwa kwenye vilabu vikubwa. Hata Kibu Dennis wa miaka 4 nyuma sio Kibu Dennis wa sasa. Si umeelewa vizuri? Kibu Dennis alipokuwa anacheza Mbeya City ulikuwa unamuona kweli ana talent, lakini alipokuja Simba alionekana si lolote si chochote.
Lakini kadri ya muda alikuwa anazidi kupata, anazidi kukaa pale, anapata nafasi kwa sababu kuna facilities nzuri, anakutana na makocha wakubwa, wanamtengeneza na nini. So vizuri, anaendelea kuwa bora zaidi. Kibu Denis akabadilika. So wenzetu wanapitia misingi mizuri ya soka, ndio maana wanakuwa bora na wanadumu kwenye kiwango kwa muda mrefu. Ukimwona mchezaji ambaye anatoka nje, hasa Afrika Kusini, labda kiwango chake kimedrop, either ana umri mkubwa au alisumbuliwa sana majeraha, labda alikaa muda mrefu sana kucheza kwa muda mrefu, ila akiwa anacheza tu uwanjani unajua huyu mtu anajua mpira, quality yake ni kubwa.
Kina Skudu hao sasa.
Hata Skudu ulikuwa ukimwangalia umri wake mkubwa, lakini alikuwa first touch yake tu ulikuwa ukiangalia tu namna ambavyo anavyo retain mpira, anavyo release, anavyohusika kwenye matukio ya ushambuliaji, unaona huyu jamaa kwa sababu tu umri wake nini ni mkubwa, lakini ana nini, anajua mpira. Sasa sembuse kijana mwenye umri wa miaka 29,
Ukuta wa chuma huo.
Kaka, tusinene tukamala. Ligi si zinaanza hapa. Mike hizi hizi bwana hapa 15, M15 Galaxy, Ngwale na Sanga TV, karibuni sana.
Wale.
Yaani baada ya ligi kuanza na kumuona Rushine na kumuona Neo Maema, nisinene ni Kamara, karibuni sana.
Hamkawii wachambuzi kubadilisha nyie kauli.
No, football ina vipindi. Kuna muda inakupa moments nzuri na kuna muda inakupa moments mbaya. Si mla vizuri? Kuna muda inakupa moments mbaya. So inatokea, yani mchezaji kufaulu ama kufeli inatokea, ni kitu cha kawaida. Si mla vizuri? Yani kwa kwangu mimi nafikiri watu wasijaji sana akifeli basi kwa sababu kafeli, nyie mlisema akija hapa, kwani sisi Mungu? Sisi Mungu? Sisi tunazungumza kulingana na kile ambacho tulichokiona alichokifanya. Tunazungumza classes zao, madaraja yao. Kwa hiyo hatuwezi kuja kusema eti mchezaji ni mbovu na kadhalika, wakati sisi tumeona ni mchezaji mzuri. Kufeli ama kufaulu inategemeana. Inawezekana labda mazingira, si mla vizuri. Inawezekana kaja hapa labda kapigwa misumari, kwa sababu tunafahamu ligi yetu na wachezaji wetu kwa kupigana misumari sio Afrika.
Kama tamaduni zetu.
Kaka Neo Maema anakuja hapa mara mechi mbili tatu. Wewe unakumbuka nani Joshua Mutale mechi ya Simba Day? Kila mtu alimuona, Joshua Mutale, Messi wa Bongo. Baada ya hapo kila kitu mpira cha
Yule. Sheikh Kabwe jana umeona utambulisho wa Rushine The Rock jana ulikuja na jezi mpya akiwepo Jayrutty pale.
tu. Dai bwana, ni surprise nafikiri pale Simba wametuonyesha kitu. Ndio tofauti wa Deodora, si ndio? Ambao wameingia nao makubaliano na baadhi ya kampuni walizokuwa wanafanya nazo kazi. Honestly speaking, jezi ya Simba tu ile ya pre-season ni kali kuliko hata baadhi ya jezi ambazo watu wamezitumia kama jezi ambazo wanazitumia kwenye ligi.
Wamezitumia kama
Kiukweli jezi kali, ina ubora tu hivi inavutia kiukweli. Jezi ni kali sana. Muonekano ya true, kwa muonekano namna ambavyo walivyoitengeneza ile jezi kiukweli unaona inakuvutia.
nini.
Ni basi tu kwa sababu nongwa za Watanzania ujue kiukweli jezi unaona kabisa ni kali. Unakuta Young Africans wanatoa jezi kali, Simba wanatoa jezi kali, unatamani kuvaa. Yaani kuna muda mimi natamani kuvaa jezi zao, lakini ukivaa tu Watanzania wananongwa sana. Tunakujua wewe utopolo, tunakujua wewe ni kolo. Jamani ni jezi tu, bora tunavaa jezi za Manchester City hizi. Mimi ni Manchester United, mbona nimevaa jezi ya Manchester City?
Ukivaa hizo hawana shida.
Hawana shida. Yaani ndio kitu kinachoshangaza. Yaani mimi ni shabiki wa Manchester United lakini nikivaa hii jezi ya Man City hamna mtu anapiga.
Bora uzi wa Jayrutty sasa.
Jezi kali kama ile mimi naitamani ujue nivae, lakini sasa ukipita unasema yule yule kolo yule. Sio vizuri. Haya sio maisha. Jezi unakuta Yanga kali, kwa mfano jezi ya msimu uliopita Yanga nilikuwa naikubali ile ya kijani ile. Ikabidi tu niichukue tu nikampa mtu ambaye nikampa, ikabidi nimpe tu mtu yeye, lakini kali unatamani kuivaa.
Au umempa Messi wa Bongo yule ya
Kwa hiyo ile jezi kiukweli Jayrutty wamejitahidi, wamepambana kiukweli safi, tunataka tusubiri sasa hiyo jezi ambayo watakayotumia sasa kwenye mechi, na tunasubiria hiyo jezi, lakini pia tunasubiria huo usajili mkubwa ambao walosema, je, ni Feitoto ama ni nani?
Au yenyewe sasa. Unadondoka. Namba 6 inazungumza.
Tunasubiria tuone. Baada ya kuona hapo basi tutatoa hukumu zetu.
Lakini hujanyapia za chini chini Kabwe ukagundua Simba anamshusha nani?
Simba wanamtaka Feitoto, lakini Feitoto dili lake ni gumu kutokana na Azam. Lakini kuna buyout clause ya shilingi ngapi? Dola za Kimarekani,
500,000 laki ngapi?
tusiongee sana. Na hicho kipengele hicho Na hicho kipengele, narudia tena, hicho kipengele ndio kipengele ambacho Simba wanaweza wakakitumia kumpata nani? Kumpata Feisal Salum Feitoto Abdallah. Na Simba wanapambana sana kumpata Feitoto, na Feitoto, narudia tena na nitaendelea kusisitiza kwamba Feitoto anataka kwenda Simba, huo ndio ukweli, hakuna kingine zaidi ya hicho.
Sio kwamba anataka kuondoka tu Azam, anataka kwenda Simba.
Anataka kwenda Simba, lakini